Karibu tena katika uchambuzi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Leo tuangazie umuhimu wa mandhari katika tamthilia hii. Na tunaangazia sehemu ya kwanza, onyesho la pili. Na kama hujaona video yetu kuhusu mambo tunayofaa kuzingatia tunapoeleza umuhimu wa mandhari, na kuomba tafadhali uweze kuitazama ile video ili uweze kuelewa na umuhimu wa mandhari zaidi. Onyesho la pili tunaona kuwa ni nyumbani kwa Dina. Mandhari haya yanaibua mambo yafuatayo. Kwanza, kupitia kwayo tunaweza kupata ama kujua nafasi ya watoto katika jamii. Tunaelezwa kuwa watoto ni warithi wa mali ya wazazi. Dina anapoeleza kuwa Sara na Yona waliweza kusemwa kwa kuwa walikosa mtoto wa kiume, na huyu mtoto wa kiume jamii hiyo ilidhani kuwa ndiye anayefaa kuwa mrithi wa mali ama ardhi ya wazazi. Pia nafasi ya watoto yajitokeza kupitia kwa Neema. Tunaelezwa kuwa Neema anawasaidia sana wazazi wake na hata wanuna wake kiuchumi kupitia kwa maelezo ya Dina. Na pia tunaona kuwa Kiwa ameweza kufika nyumbani kumjulia hali mamake Dina. Hiyo ni nafasi ya watoto katika jamii. Mandhari haya pia yanaibua uwajibikaji wa Dina. Baada ya kula, tunaona kuwa Dina anaondoa vyombo mezani, na pia tunapata kujua kuwa Dina ni mtani kwa kuwa tunaelezwa kuwa anataniana na Kiwa. Pia kupitia kwa mandhari haya tunapata kuelewa kuwa hali ya maisha ni ngumu kwa sababu mvua haijanyesha vyema na vyakula ni adimu. Mandhari haya pia yameweza kutumika kujenga ploti. Kupitia kwa haya mandhari tunapata kuelezwa kuhusu safari ya Yona na Sara kupitia kwa mbinu rejeshi. Tunaelezwa kuwa Yona na Sara walipoana walikosa ama walikawia kupata watoto. Sara aliweza kuitwa tasa kwa kuwa alichelewa kupata mtoto, naye Yona aliitwa mgumba kwa kuwa hakupata mtoto. Lakini pia tunaelezwa kuwa Sara ndiye aliyesemwa sana ama ndiye aliyelaumiwa sana katika hii hali ya kukosa mtoto. Tunaelezwa pia baadaye wanabarikiwa kupata mabinti watatu, lakini watu wanazidi kuwasema kwa kuwa wamekosa mtoto wa kiume ambaye kulingana na jamii hii ndiye anayefaa kuwa mrithi wa mali ya baba yake ama wazazi wake. Watu pia wanamshinikiza Yona aweze kuoa mwanamke mwingine ambaye atamzalia mtoto wa kiume au hata atafute mtoto wa kiume nje ya ndoa kwa sababu Sara ameshindwa kupata ama kumpa mtoto wa kiume, na jambo hili tunaona kuwa linaathiri ndoa ya Yona na Sara. Mandhari haya pia yanaibua maudhui ya taasubi ya kiume. Tunaelezwa kuwa watoto wa kiume ndio walioaminiwa kurithi ardhi za wazazi, na ndio maana tunaona kuwa Sara na Yona wanasemwa kwa kuwa wamekosa mtoto wa kiume. Mandhari haya yametumika kupiga utamaduni hasi. Baada ya kukosa mtoto wa kiume, Yona anashinikizwa aoe mwanamke mwingine atakayemzalia mtoto wa kiume au atafute mtoto wa kiume nje ya ndoa. Mandhari haya yanachimuza matatizo katika ndoa. Tukiangalia ndoa ya Sara na Yona, tunaona kuwa ndoa hii imekumbwa na matatizo, na matatizo haya yanaanza wakati ambapo Sara anakawia kupata mtoto, na baada ya kubarikiwa na mabinti watatu wanakosa mtoto wa kiume.
Tunaona kuwa Yona anapokuwa mlevi anampiga Sara kwa kukosa mtoto wa kiume. Tunaelezwa kuwa anampiga kichapo cha mbwa. Wakati mwingine Sara anapoteza fahamu, inabidi amwagiliwe maji ili arudishe fahamu zake. Athari za ulevi pia zimeweza kudokezwa kupitia kwa mandhari haya. Tunaelezwa kuwa Yona anapokuwa mlevi anampiga Sara kipigo cha mbwa. Hizo ni athari za ulevi. Mgogoro unajitokeza, ni mgogoro kati ya ndoa ya Yona na Sara hasa kwa kukosa mtoto wa kiume. Mandhari haya pia yanaonyesha misukosuko iliyoko katika maisha. Mfano tunaona kupitia kwa mazungumzo ya Dina na Kiwa, mvua haijanyesha kwa muda. Tunaona pia vyakula ni adimu. Pia misukosuko ya maisha inajitokeza katika maisha ya Yona na Sara. Ndoa yao imejaa tabu, kutoelewana kwa sababu wamekosa mtoto wa kiume, na pia hata walipokawia kupata mtoto tunaona watu wanawasema. Nafasi ya mwanamke katika jamii pia imejitokeza kupitia kwa mandhari haya. Tunaona kuwa Sara analaumiwa sana kwa kukosa mtoto. Pia tunaona kuwa Sara anapokea kichapo cha mbwa kwa kuwa amekosa mtoto wa kiume. Tuweze kuzidi kuongezea umuhimu wa haya mandhari tupate hoja zaidi. Asante.